Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Tamko la Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Damas Ndumbaro ni moja kati ya tamko ambalo linazunguka sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuweza kusema kwamba kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi hawategemei kuona shabiki ambaye ni raia wa Tanzania akiwa anaishabikia Mamelodi, na kitu ambacho kitampa passport au kitampa nafasi ya kufanya hivyo ni kufika uwanjani akiwa na passport ya Afrika ya Kusini, kuonyesha kwamba yeye sio raia wa kibongo bali ni raia wa Afrika Kusini na atapewa nafasi ya kwenda kuishabikia Mamelodi Sundowns. Lakini pia kwa upande wa Simba ambao watacheza dhidi ya Al Ahly, nao pia itakuwa hivyo hivyo. Kama kutakuwa na shabiki ambaye ni mbongo anatamani kuwashabikia Al Ahly, basi tabiri naye pia aende na passport uwanjani ikiwa inamuonesha kuwa ni raia wa pale nchini Misri. So tamko hilo limeweza kuibua maswali mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, wengi wakidai kwamba kuna namna kama ka uhuru hivi ka ushabiki kanaminywa, lakini pia kuna namna serikali nayo pia inajiingiza kwenye michezo na kuwapa watu na kushindwa kuwapa watu uhuru wa kuamua ni sehemu gani ambayo wanapaswa kuweza kuishabikia. Maneno yamekuwa ni mengi, tumeona comments mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, nyingine kutoka mpaka Afrika ya Kusini kule, wakiwa wanatoa tahadhari pia kwa upande wa vilabu vyetu hivi kwamba siku ambayo Yanga pia wataenda kule Afrika Kusini kucheza dhidi ya Mamelodi, basi mashabiki kuna namna ambavyo watakutana na jambo ambalo sio zuri, au na wao pia wataweza kukutana na masharti ambayo yatakuwa ni magumu kwa upande wao. Sasa leo kuna jambo ambalo limeweza kufanyika ambapo Simba imeweza kumkabidhi rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini, nikiwa namaanisha TFF, Wallace Karia, jezi ambayo ataivaa siku ya mchezo wa robo finali ligi ya mabingwa Afrika, ikiwa ni Ijumaa ya Machi 29 mwaka 2024. So Karia naye amepewa uzi wake wa Simba kama mzalendo, lakini pia kama rais wa shirikisho la soka, basi atafika pale akiwa na jezi yake hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kwa upande wa Dar es Young African, na wao pia hawakuwa nyuma, na wao pia leo wameweza kufika pale akiwa ni meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe ameweza kumkabidhi pia rais wa shirikisho la mpira nchini Tanzania, nikiwa namaanisha TFF, Wallace Karia na makamu wake wa kwanza Athmani Nyamlani jezi kwa ajili ya mchezo wa robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mchezo wa Yanga utachezwa Jumamosi Machi 30 Machi 2024 katika dimba la Mkapa majira ya saa 3 za usiku. So ndo hivyo, Wallace Karia kuna clip yake moja ambayo ina trendi kweli kweli, ambapo inamuonesha akiwa anasema siku ya mechi ya Simba Watanzania wote tunatakiwa kuvaa jezi ya Simba, na siku ya mechi ya Yanga Watanzania wote tutavaa jezi ya Simba. Yani mechi ya Yanga atavaa jezi ya Simba. Na baada ya kuweza kushtukia kwamba amekosea, basi aliomba radhi, akaenda kubadilisha maneno yake na kusema siku ya mechi ya Yanga, basi mechi ya Yanga mashabiki watavaa jezi au watapiga uzi wa Yanga. So ndo hivyo, unajua kujikanyaga kidogo na watu wanaibua yao kule. Lakini pia tumeweza kushuhudia clip za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni kuna kipindi walialikwa pale Ikulu na kusema kwamba Karia, tunafahamu wewe ni shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, hilo halina ubishi. Basi ndio hivyo, bado kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kuibuliwa kuonyesha kwamba kuna namna mwamba ni Simba mpaka kuna namna anashindwa kujizuia hivi, inakuja inakataa, inakuja inakataa, ila tuishi humo. By the way, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ_. Till next time.